Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Ujambo mpenzi mtazamaji, pote pale ulipo, matumaini yangu makubwa ni kwamba mzima wa afya. Hii ni Iyamba Letu DC na kualika kufuata taarifa yetu ya habari ambayo inaletwa kwenu nami Thompson Unjibata Ngalwa William, na chumba chetu cha ukaguzi akiwepo Pastor Mela, upande wa kamera ni Kamba Mbili. Tuliokuandalia hii leo ni pamoja na wananchi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika jiji la Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini, wameandaa mgomo baridi na maandamano ya kushinikiza vikosi vya jeshi la kiukanda East Africa Community kutoka Kenya wapatikanao Goma, wakitaka waondoke, wakisema kwamba vikosi hivyo vinashirikiana na waasi wa M23.
Iyamba Letu.
Oscar Maganya ametoa msaada wa mabati 300 kwa kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni maarufu Neno kwa ajili ya ujenzi wa hekalu linalojengwa huko Kawizi bondeni mwa mto Ruzizi ni katika tarafa la Uvira mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na shirika la vijana kwa ajili ya maendeleo ya kijamii AGDC imeenda kutoa msaada wa chakula na mavazi kwa wapiganaji waliojisalimisha na kujiripoti katika mpango unaoitwa PDDRCS katika jiji la Uvira. Karibu, kaa nami.
Iyamba Letu.
Katika taarifa yetu ya habari tunaanzia moja kwa moja huko Goma, ni mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Ni kwamba siku ya Jumatano hii tarehe 18 Januari, raia wameandamana haswa katika mtaa na maeneo ya Virunga. Ilikuwa ni nyimbo, watu wakipita huku na kule wakisema kwamba hawahitaji kuona vikosi vya Kenya katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni maandamano ambayo yamealikwa na kuitishwa na vuguvugu za kiraia, asasi za vijana pamoja na mashirika ya kiraia. Veranda Mutsanga ni miongoni mwa vuguvugu za wananchi ambazo zimeitisha mgomo huo. Riki Paluku akiwa mratibu wa shirika hilo amesema kwamba wanaenda kuona vikosi vya Kenya vikishirikiana na waasi wa M23 na tayari kuna maeneo ya mabaki ambayo yameenda kuwekwa, na hilo linaleta wasiwasi kubwa sana kwa wananchi, wakizani kwamba njama za kuigawanya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimewivya na vikosi vya East Africa Community huenda vikishiriki katika mpango huo wa kutaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kugawanywa. Lakini palikuwepo na changamoto kali, waandishi wa habari waliofanya kazi zao katika jiji hilo la Goma wakishuti, kukamata picha na video vivuli huku na kule katika jiji, wamesakamwa na kusukumwa pamoja na kuwindwa nduki na askari polisi katika jiji la Goma. Hatimaye kuna baadhi ya waandishi wa habari waliojeruhiwa, na hivyo shirika la kutetea haki za wanahabari walio katika maeneo ya matukio tatanishi wameenda kulahani kitendo hicho. JED inasema kwamba haki za mwanahabari zipate kuheshimiwa na wote.
Iyamba Letu.
Tukiendelea na taarifa yetu hii ya habari toka Iyamba Letu DC ni kwamba Oscar Maganya huyu ni mgombea mbunge mtarajiwa katika uchaguzi unaotarajiwa mwaka 2023 tuliomo ifikapo mwezi Desemba, ameenda kutoa msaada wa mabati 300 kwa kanisa la Neno na ameonekana kuwa mfanyasiasa wa kwanza kulisaidia kanisa hilo. Kanisa hilo limesema kwamba litasindikiza mtu huyu anayeitwa Daktari Oscar Maganya pamoja na chama chake cha ANC inayoongozwa na Norbert Basengezi Katintima hadi pale watakapofikia malengo. Na hii ni ripoti niliyokuandalia wakati alipowasili mjini Uvira na akipokewa katika kanisa hiyo wakati akileta msaada huo.
Iyamba Letu.
Tukamilishe taarifa yetu hii na habari semayo kwamba shirika la vijana kwa ajili ya maendeleo ya kijamii AGDC imeenda kutoa msaada wa chakula, mavazi Pamoja na magodoro na mkaa kwa wapiganaji wa zamani waliojiripoti awali. Msaada huo umetolewa kwenye ofisi ya taasisi ya kiserikali inayohusika na mpango wa upokonywaji wa silaha na kurejesha katika maisha ya kiraia wanaotoka misituni, aidha wapiganaji wa maguguni, wapiganaji wa zamani. Ofisi hiyo inaitwa PDDRCS. Mwandishi wetu Tony amehudhuria hafla hilo na hii ni ripoti ambayo tumekuandalia kwa ushirika katika mpango huo uliofanyika.
Sisi kama vijana ambao tunafuatilia masuala ya amani Uvira, Fizi, Mwenga, tuna ile jukumu ya kuchangia kwa ujenzi wa nchi. Pia tuna ile jukumu ya kutafuta namna gani amani itarejea. Sisi kama shirika la HDC tuko pirika pirika kabisa kufanya kazi mbalimbali za kurejesha amani hapa Uvira, Fizi, Mwenga. Kwa sababu ya nini? Est ya Kongo, tukipendelea sana makundi ambayo yanashikilia silaha katika nyanza za kati na za juu waweke silaha chini, wao kama vijana kama sisi waje tujenge nchi kwa amani na tuendeleshe nchi yetu ya Kongo. Ni kwa hiyo sisi AGDC tumeleta mchango mdogo wa chakula na mavazi kwa hawa ambao wamekubali mwito wa Mheshimiwa Rais wa nchi na pia kupitia mkuu wa PDDRCS ambaye ni Mheshimiwa Tommy Tambwe. Sisi kama shirika la JDC tuko hapa kama kuexécuter miradi mbalimbali ambayo inalenga kuleta amani yenye kudumu kwa Kongo, kwa Uvira, Fizi, Itombwe, Mwenga kwa upekee. Asante.
Msaada unaundwa na nini?
Msaada wenyewe unaundwa ngambo ya chakula, tunakuwa na mchele, tunakuwa na unga, tunakuwa pia na makaa, tumeleta maragwe na mambo mengine ya kusindikiza hiyo chakula. Pia kwa yale ambayo haiko chakula tumeleta matelas ya kuwasaidia nafasi ya kulala. Pia tumeleta manguo mbalimbali yenye itasaidia wao kuondoa ile yao ya pori na wao wavale kama sisi vijana wa hapa mjini. Pia tumekumbuka kati ya wale ambao wamekubali déjà programme kuko mabinti wamo na tumewakumbuka pia, tumewaletea mavazi yenye inawastahili.
Iyamba Letu.
Ndiyo, tunashukuru sana shirika la AGDC ambalo ni partenaire wa PDDRCS hapa kwetu Uvira. Ili shirika kuleta msaada wake, kwa kweli sisi tunaikamata kama vile kawaida, sababu wao alianza kuappuyer programme ya désarmement, démobilisation, relèvement communautaire et stabilisation sio leo. Acha niwakumbushe kwa wakati imepita kidogo, ni AGDC ameorganiser hapa Uvira kikao ambacho kiliita makundi zinazoshika masilaha kinyume na sheria na wakaja kukafanyika hiyo atelier pa Kiromoni, na hiyo atelier coordinateur national wa PDDRCS yeye mwenyewe ndiye amekuja hapo na gouverneur wetu wa Sud Kivu na chef de bureau wa MONUSCO pa Bukavu Manyema e Sud Kivu Manyema, walikuwa wote kwa hicho kikao ambacho AGDC ameitisha, na yale makundi yote yanayoshikilia silaha kinyume na sheria yamekubali kwa hiyo siku kwamba wanaadhérer kwa programme, kwa processus ya désarmement, démobilisation, relèvement communautaire et stabilisation. Ni hapo ninaweza kuambia ikiwa yale makundi yamekubali, sasa leo wamekuja na tayari wanakuwa ndani ya site, wanahitaji sasa wao appuyer, sababu AGDC iliparticiper Kwa kusensibiliser yale makundi ili itoke maguguni ili kwamba waje wajenge amani kwa nchi yetu. Msaada huu tunashukuru AGDC sababu wameenda kuona kama ni ukamilifu kwamba wanaweza sasa kuaccompagner PDDRCS kwa hii appui en vivre et en non vivre. Ndio kwa maana sisi kama vile antenne ya Uvira, Fizi, Mwenga tunaenda kushukuru huu partenaire AGDC na IPI kwa hii kazi ambayo wamefanya. Kwa kweli haya ni matunda, ndivyo rais wetu anavyopendezwa na kiongozi wetu wa PDDRCS kwa ngazi ya national. Ni hii anaambia mashirika ambazo zinatafuta ujenzi wa amani zije tujenge amani, na AGDC imekuwa ya kwanza kupiga paa yake ili kwamba amani irejee. Kwa kweli tumepokea sake 20 za unga, sake 10 za mchele, sake 4 za maharagwe. Tumepokea vikwembe vitatu, tumepokea douzaine moja ya soutien inaitwa kama soutien gorge zile ambayo wanawake wanavaa, na tumepokea douzaine 50 za masous-vêtements, tumepokea douzaine 50 ya singlet, tumepokea pantalon 70, tumepokea tricot 70, tumepokea matelas 15, tumepokea viatu vya wanamke vitano na sake mbili za makaa.
Iyamba letu.
Ile IPI ni Kiingereza, inaitwa ni Initiative for Peace Building International, iko basée Washington DC. Imeanza kazi zake na partenaire wake ni AGDC hapa Uvira kwa miaka mingi, karibu miaka 10 sasa, lakini tumeanza polepole nao tukiwasaidia kwa kutosha watoto wadogo wenye walikuwa ndani ya kijeshi. Baadaye tukaanza kuwaappuyer, kuwapatia pesa kidogo ya kufanya réintégration ya wale watoto. Sasa kwa leo tuna mradi mkubwa wa kurejesha amani, ndio tunaita Kifaransa ni rétablissement de la paix à l'est de la RDC, na ni tarafa tatu: Uvira, Fizi na Mwenga. Donc hii tumeanza na miradi mingi sana. Tumeanza na madialogue za ba ex-combattants, nadhani zilifanyika Kilomoni ile mwezi ya tatu, ilikuwa naleta ba responsable ya magroupe armé za mingi sana, ilikuwa à peu près 60 groupe armé, na tukaweza kuongea nayo kabisa. Kulikuwa ba représentants ba mingi, kulikuwa wa kutoka Kinshasa, kulikuwa gouverneur wa province ya Sud Kivu, coordonnateur national na ile conseil de sécurité ya province na conseil de sécurité yote ya territoire na ya mairie ilikuwa hapa Uvira.
Na huenda tungependa kujua msaada huu ambao mmeutoa, je, ilikuwa ni besoin yenye ilikuwa vraiment exprimé na Barandi wala PDDRCS?
Ndio, asante sana kwa hiyo ulizo. Nafikiria kama coordonnateur wa antenne ya PDDRCS alisema kama hii ni matunda ya kazi ya sensibilisation yenye AGDC alifanya. Baadaye ya pale kukakuwa sasa wale Warandi wanakuja wanaingia kwenye centre de transit. Alors mule mcentre de transit muko mabesoin fulani fulani zao, na ndio maana uliona hii msaada imekuja wakati bailleur alipata hii kilio kutoka kwa AGDC kupitia partenaire wake étatique, na ndio maana hii msaada imekuja, c'est toujours kuapporter toujours ile appui, na unajua kama shirika za tuseme ma ONG zinakuwaka toujours en appui au gouvernement, ndio maana hii msaada iko, c'est juste appuyer ile programme national, c'est par rapport ya ile masensibilisation yenye walifanya.
Matokeo mmeyaona tayari na nyinyi mnakuwa huenda na shauku kubwa ya kuona kazi ambazo mmeziendesha za hamasa zimeanza kuleta matunda.
Sijui kulingana na hiyo, nyinyi kama vile shirika la IPI mnajihisi namna gani?
Kujihisi?
Aha, kujisikia namna gani baada ya sensibilisation kunakuwa baranji?
Tunajua kama sisi kama IPI tunatumika na watu wengi wa société civile. AGDC ni kikundi kingine cha société civile. Alors wakati wanafanya hiyo sensibilisation na marésultats zinatokea nzuri, na sisi tunasikia vraiment tuko encouragés kwa kuendelea kutumika en partenariat na programme ya PDRCSS na batu ya société civile.
Iyamba Leto.
Barabara, mpenzi mtazamaji wa Iyamba Letu DC, ni kushukuru sana kwa kuungana nami mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ya habari. Usikose kutufuata katika taarifa nyingine inayokuja hivi punde, maana mwisho wa taarifa ni mwanzo wa taarifa nyingine ambayo tunakutengenezeeni hapo. Shukrani zangu za dhati ziende katika chumba chetu cha habari kinachosimamiwa na kukaguliwa na Pastor Mela, na upande wa pili wa kamera alikuwa ni rubani wangu Kamba Mbili. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William, halamsiki.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.